All Access.
Mama. Twende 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 tena, piga makofi, piga. Siogope, piga. Piga makofi, piga. Siogope, piga. Piga makofi, piga. Siogope, piga. Piga makofi, piga. Nipe tena. Chapa. Weka. Halo we. Basi chezesha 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 chezesha. Wamshide. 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 Twende twende tena, twende tena. Mwana kume mona chula kitende si ndani ya dera. Ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera siyo kazi, kazi kulishikilia. Shika. Shika nione dada, shika. Shika nione tena, shika. Hatari.
Kitu gani hasa ambacho watu wanapenda kutoka kwa Sholo, au nyinyi kitu gani ambacho mnakipenda kutoka kwa Sholo?
Sholo kwanza mtu wa watu. Alafu Sholo muuni. Alafu Sholo mziki anaujua.
Au sio?
Yaani akiingia sehemu anaamsha amsha.
Ehe, na
Yaani Sholo mtu wa watu, afu Sholo yani anajua. Afu tukaingia kati kila mtu yani anakaa pembeni.
au sio? Au tuingie kati kidogo.
Usijali, tuna fresh tu.
Wakati mimi nataka waingie kati, lakini wakati naongea nao kuna dada pembeni akaongea kitu hivi nataka aniambie pia. Ulikuwa unasema hapa nini leo?
Hapa kazi tukitaka kiki nenda kakina Pengo.
Pengo nani Pengo?
Pengo mjui?
Simjui.
Si hatutoi kiki bwana, si unajua tena. Sholo Mwamba ndo star, ndo king of Singeli. Hao wenyewe wanajua. Na ndio maana juzi niwaambia ukipanda kwenye show, hiyo kazi kazi sio unaiandika Insta. Hiyo kazi kazi unatakiwa ukaimbe kwenye show. Maana wenyewe wanakubali kwamba Sholo ndo king of Singeli. Hao wengine kiki, wao sio kuona Sholo katoa kiki. Sholo atoi kiki, asemi amekufa wala mtafuti stampe milioni 2 ampe kiki, anafanya kazi. Mdomo koma, kazi inaongea. Watoe mziki mzuri, watoe video nzuri. Tuwaone, sio kiki kwa hivi wakajua ndio ustaa, sisi tunataka kazi.
Bwana, mambo ya usanii. Mambo ya huku mnatoa moyoni au sio? Afu wewe unapa nini?
Amna, amna, amna.
Tukutane Insta. Ulikuwa unasema?
Natumia Jeni mpaka underscore Instagram nikute Insta hiyo.
Kufollow Sholo.
Asinifollow vipi wakati mimi ndo mdau wake?
Kufollow.
Akaunti nzima unakuta Sholo Mwamba.
All Access.
Moja chezesha moja moja. Moja moja mwanangu, moja moja. Moja moja baria, moja moja. Moja moja. Hatari! Weza mdako, ncheza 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 mdako. Hatari! Yuli tena nchapa, umeliona danga hilo halijui kukataa. Tena jamani, danga hilo danga la mtaa linatembea na mababu, linatembea na watoto, linatembea na wakubwa, linafuga paka ving'asi.
Danga, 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 danga.
Haya jamani, danga hilo danga la mtaa.
Mtaa mzima wanakujua wewe, utaki kupima unataka nini wewe? Mtaa mzima wanakujua wewe, utaki kupima unataka nini wewe?
Natoma
Maana na hilo dela umeazima na wigi la kukopeshwa. Tunakuona WhatsApp kisimu umegongesha. Eti mama si umedanka mwezi mzima hata buku saba una. Eti mama na jana umepata danka leo hata buku una. We udangaji gani huo? Eti mama kudanka gani huko?
udangaji gani huo? Halo we! Halo we! Uwe piga makofi, we makofi, we makofi. We piga makofi watoto rodi. Oho! We piga mako, mako, mako. Basi tena moja moja. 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 Hatari!
Sasa si mpaka njaa zitawauma, yani leo mpaka njaa basi.
Hatari, hatari.
Mmeua sana. Huyu ndio kipaji kipi ambacho umekivumbua kutoka zake Morogoro?
Ya hichi kipaji kipya kutoka zake Morogoro. Ni msanii ambaye kusema kweli anajua, nimemkubali, ana nidhamu. Unajua kwa mfano kama sisi wasanii wa Singeli wengi wao tushagombana gombana hivi. Lakini namtengeneza huyu na watawatengeneza na watu wengine, lakini nimeamua kwanza na huyu kwa sababu ana nidhamu. Na huyu nimemwambia wengi sisi tumegombana kwenye Singeli, mara si ana bifu na nani, si ana bifu na nani. Kwa hiyo wewe ukija utengeneze mziki mzuri, na ukishakuwa mkubwa basi waambie Watanzania kama mziki huu hamna mambo ya mabifu wala nini, watu tuimbe mziki. Anaitwa MC Juli, sauti ya Kinanda.
Au sio sauti ya kinanda? Hapo Morogoro ndo vitu vyenu, minanda minanda ile minini.
Ya, ndo vitu vyetu kabisa hivyo, mwenyewe kumbe unavielewa.
Kwa hiyo ulivyoingia huko ukaona fresh haina neno. Sholo alivyokuita mrekodi ngoma pamoja na Sholo, sasa hivi interview unazipata media tofauti tofauti, uliona kama tayari dunia yako imefunguka?
Ya, dunia naiona kama imefunguka lakini bado sijalizika yani, unajua. Yani kuna vitu vingine bado yani navihitaji yani kwa udi na uvumba yani bado yani sijui yani niseme nini, kaka mkubwa mwenyewe ndo anaelewa kila kitu na vitu bado vipo katika mipango, unajua. Mipango ikitimia basi mtazidi kuniona yani.
Ati wa Mungu au sio?
Ya.
Sawa, kwa sababu mwana ameshaenda kuchukua mboga yetu kule kisipoe, washikaji wanataka kula, njaa inaua kinoma noma. Sasa ngoja tucheki tukio la kuendelea kufinya, alafu tutaendelea na story wakati tuendelea kula pia.
Mtaa mzima wanakujua wewe, utaki kupima unataka nini wewe?
Weka tena, chapa tena.
Mtaa mzima wanakujua wewe.
Sholo, tunatokea huko Uswahilini sisi, na watu wengi wanakuwaga wanasema like kuna vitu vinaitwa ndulele sana huku sana.
Utaki
Ndio.
Sholo, vipi umepita kwenye hizi mbanga ili uweze kufika huko juu? Umepita pita huko?
Kwanza kikubwa zaidi kusema kweli hivi kuhusu swala la kulogaloga hivi, au sio? Unajua kuloga inatokana na tatizo, au sio? Inatokana na tatizo, inatokana na wewe mwenyewe, nyota yako ipo vipi, au sio? Kwa maana kwa mfano kama mimi Sholo Mwamba ni mtu ambaye nyota yangu ilianza kuonekana muda sana, kwa sababu mimi niko nacheza kwenye matamasha, wakija watu na mashosho uwanjani hapo shuleni. Umeona kama nilivyokuambia mwanzo, nishacheza ngoma za kibisa hizi, kuigiza igiza katika kikundi cha sanaa. Umeona? Kwa kuna vitu vingi ambavyo navyo na talenti yangu naijua. Kwa hiyo ile nyingine inakuwa ni nyota tu, kama nyota imefifia na kila kitu ndo naweza mkakaa nyumbani sasa na unajua na kuloga sasa. Unajua watu wengi sana wanashindwa kutofautisha. Unajua kuna kuloga na kuna dua, au sio? Ehe, kwa sisi sisi kama mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa maana hiyo baba yangu naye ni mtu ambaye naye wa dini. Kwa maana hiyo inapokuwa kama hivyo, hata mimi mwenyewe na mzazi wangu amefariki, mama yangu, au sio? Kwa maana hiyo tunaweka ubani, umeona vitu fulani, anakuja mtu ambaye anaijua dini kidogo, mimi sijui sana, lakini mtu yule kidogo anafungua vitabu, naomba dua, umeona hivi na vile, Mwenyezi Mungu afungue kama kuna mtu alikuwa amefunga nyota ya kijana, ndio hivyo yani, umeona. Lakini sio kusema sasa tuende kwenye vile vitu fulani vya cheke cheke tu si nini, eti mtu fulani Ziza hakuna kutoka, si unajua mambo yale.
Kwa hiyo vile wanavyosema kwamba nyinyi kwenye mziki wenu mnatiana vigundu sana, sio sawa?
Tena mimi naamini kabisa ni mtu akienda kwa mfano kama Ziza, si unajua? Yaani mtu sikufichi, yani akienda kwa mganga si akisema eti Ziza si hivi na vile si nini, afifie si nini, kipindi chake si kisionekane si nini, basi nikwambie huyo anakuombea dua mambo yako yaendelee. Haki ya Mungu nakwambia, ni unajua Ziza.
Chini wengi lakini meka ni moja, chaka mchaka Mosi Mgalula Madiengo mtima baba, yani kazi ni moyo, na kama mambo yako hayaendi basi nenda mwenyewe balia. Nakubaliana.
Ya, bwana, kama unavyoona tokea mwanzo wakati nakutana na Ziza kule nilimwambia kabisa tukachukue kwanza mambo ya mboga, au sio? Lakini sasa akawa na haraka haraka nyingi, akawa anakuambia mbona mtaani kumehappen, mambo yamechangamka, weekend nzuri. Nikamwambia aisee, ndo mtaani kwetu tunavyoishi hivi. Lakini katika mazingira sasa tumeenjoy, tumecheza, tumefanya nini, saizi muda wa kula, so unajua sasa. Na leo Ziza leo, so unajua kama unavyoona miguu ya kuku takula. Sasa
Hii hapa mboga weka hapa,
mimi nitamiminaje kati watoto wa kike wapo jamani?
au sio? Basi fresh. So time ya sisi kufinya cha nyumbani ndo kama hivi hapa, lakini DJ Tito pia hapa yupo.
Rafiki yangu. Watoto wa kike wapo. Eti jamani, maji ya kuna kwani
Mambo DJ Tito?
Poa,
usiojua hapo mwanamke yupo
Uko fresh kabisa.
niko poa.
ananawishi.
Unawezaje kumaintain midundo kila ngoma midundo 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 mikali, inakuwaje?
Mambo mengine yanaendelea, simuona kama
Si ndo kama hivyo unavyoona mazoezi hapa, tunakaa hapa tunafanya mazoezi ili kama vile mkitupa mashow yenu vile tunakuwa yani sisi kuharibu inakuwa ni zoezi yani. Gumu sana lakini yani kufanya vizuri ni yani ipo kwenye mstari kwa sababu si kila siku mazoezi ndo kama hivi.
Ni Ngumi haijai kulika hapa, mambo hayajaeleweka. Nisha nao, labda ninayo tena. Asante. Ngumi hazijai kulika labda wakati mmetengeneza nyimbo na nini.
Hamna. Hapa yani watu
Lakini zile kununiana nini, Sholo sio mnunaji sana.
kununiana, unajua katika maisha ya kibinadamu, si unajua afu wenyewe Waswahili, si unajua lazima tuwe na magubu magubu, vitu hivyo vya kawaida. Kwa kununiana kupo, yani kuumuana, wenyewe nasema kuumuana huko kupo.
Basi fresh jamani, yani leo nimekuja zangu huku kwa Sholo la kutana na kitu cha miguu ya kuku na kichwa, alafu ugali fulani ambao una mahaba juu. Haya ndio mahaba eh. Una mahaba juu. Hebu ngoja mimi nianze na mahaba.
Mduara, mduara.
Nikupakile jako.
Huyu hapa huyu.
Jeni njoo.
Huyu
Pembeni mbona
watu
Tuguze, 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 tuguze.
watu wanadili na ndege.
Au sio?
Mwekeni na ndimu kidogo.
Nakula speed hizi.
Hizi zinaitwa
Ugali wa hivi unakuwaga mtamu sana. Ugali mtu unakula, mtu yuko juu ya kichwa huko, hatari.
Halo we. Halo tena. Boy baba. Eyo Kenny. Ai yo.
Kama ninavyokuambia katika ule wimbo mmoja ule, kipato changu nachopata ni kidogo, kuna siku napata, kuna siku nakosa, mama naomba univumilie. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo hawa ni wanawake zetu ambao sisi tunaishi nao mtaani na tunawaheshimu kama, yani si kama niseme nisemaje, kama unavyoona mama ni mtu ambaye anaheshimika kila siku, na hawa ni wanawake na ndio watu wa kwanza kabisa. Kwa maana kwa maisha ambayo sisi tunaishi nayo huku Uswahilini, hawa ndo hizi ndo tuna, yani ndo wanavyoishi hivi.
Umeona eh?
Kwa hiyo unajua kuna mwana
Sema wana mbona kama wamekomba mboga?
kama anavyokuambia watu wanakula milenda tu.
Jamani, this is All Acess na Always One nakwambia kwamba ni sehemu ambayo inakupa wewe kila kitu behind the scene, nyuma ya kamera lazima uone. Unaweza ukawa unamuona Sholo kwenye stage, unamuona kwenye muziki wake amependeza, suti kali nini na nini, lakini huku ndo mtaani ambako Sholo anatokea na hawa ndo watu ambao wanaishi na Sholo na hao ndo wanamjua. So tumepiga zetu cha ugali hapa, miguu ya kuku, vichwa vya kuku. Sema wana wameondoka na vichwa vya kuku na miguu ya kuku. Tumebaki na ugali mkavu na chumvi fresh. Hii ndio All Acess ya Clouds TV yo.
Kuna nini? Oya oya.
Kama hivi tunaishi.
All Acess.